Siku nzuri ambayo Bwana ametupatia katika kuwepo kwenye meza yake kwa ajili ya kula na kunywa katika siku hii muhimu ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka wa Bwana wa 2025. Tutakwenda kuangalia somo linalosema mtambue mjoli katika Biblia. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Tumeona vile ambavyo malaika alipokuwa anaongea na Yohana, na tunajua kwamba Yohana ni miongoni mwa watumishi ambao wamebeba hatima kuu, na hata Mungu akaamua kumwonyesha mambo yatakayotokea baada ya mwisho wa dunia na kule mbinguni kutakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wakisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana hawakielewi. Kwa nini hawakielewi? Ni kwa sababu kitabu kilichojaa unabii, na ndio maana hata vitabu vya manabii vingine watu hawavielewi. Soma nabii Hosea, Yeremia, Hagai, Isaya unaweza usielewe, Ezekieli unaweza usielewe, sababu hao ni manabii. Sasa Yohana ni miongoni mwa waandishi ambao waliandika Injili ya unabii. Mjoli ni rafiki ambaye mmeshibana kwa dhati na ndani kuna pendo la agape, na katika huo urafiki mnafanya kazi zinazofanana. Sio tu rafiki, lakini kuna kitu kinachoitwa kazi zinazofanana. Mjoli ni rafiki ambaye mmeshibana kwa dhati, lakini ndani yake kuna upendo mkubwa. Ndio maana nikikwambia huo upendo mkubwa ni upendo gani? Agape. Lakini lazima ndani kuwe na kazi ambazo zinafanana. Ndio maana malaika akamwambia Yohana, akamwambia hapana, usinisujudie kwa sababu mimi ni mjoli wako. Malaika alipeleka injili kwa Yohana na Yohana anapeleka injili kwa watu. Hawa wanafanya kazi zinazofanana za kupeleka injili ya Kristo, maana hawa wote bosi wao ni Yesu peke yake. Yohana bosi wake ni Yesu, malaika bosi wake ni Yesu. Umenielewa sasa?
Amen.
Kuna mistari mingine ambayo tutakuja kuiona baadaye, lakini iandike Wafilipi 4:3. Nyingine kwenye habari za wajoli tunapata kwenye Wakolosai 1 mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 10. Lakini katika Biblia tuna mifano ya watumishi ambao wao walikuwa ni wajoli baina yao. Tutaangalia jozi mbili zenye watu wanne. Jozi ya kwanza tunamwangalia Daudi na Yonathani. Daudi na Yonathani tunapata habari zake kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mtu wa pili au kundi la pili la marafiki tunamwona Ruthu na Naomi. Ruthu na Naomi habari zao zinapatikana kwenye kitabu cha Ruthu sura ya kwanza hadi ya 4. Hawa ni watu ambao walikuwa na urafiki wa kipekee kati yao. Ruthu alionyesha uaminifu wa kweli kwa Naomi, mama mkwe wake, baada ya kufiwa na waume zao. Sasa tuangalie sifa za mjoli wa kwenye Biblia. Mjoli wa kwenye Biblia na sifa gani? Sifa ya kwanza, mjoli wa kwenye Biblia ni mwaminifu. Tuangalie kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 7. Wanyang'anyi ni wengi, wanadhulumu, wadhulumaji ni wengi. Sasa Epafra akawa ni mwaminifu, na Mtume Paulo akasema kama mjoli wetu alivyo mwaminifu Epafra, tutakuwa hapa. Watakuja watu wengine waaminifu, wengine sio. Hupaswi kuwasema vibaya wale ambao sio waaminifu. Ni roho iko ndani, ni kuomba, ni kuwashauri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili ya mjoli wa kwenye Biblia, yeye anajali na anazingatia usikivu. Twende tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Lakini sifa ya tatu ya mjoli wa kwenye Biblia ni mtoa misaada sana. Twende tuangalie Injili ya Luka, Luka sura ya 10 mstari wa 33 mpaka 37. Simaanishi misaada ya vitu, simaanishi misaada labda ya vyakula, labda ya nguo. Misaada iko mbalimbali. Mjoli anaweza akatumia muda wake mwingi akakaa na wewe, Ya mambo ya kimungu, anakushepu ili uweze kutembea na Mungu sawasawa. Huo ni msaada mkubwa sana. Na eneo la nne ni mvumilivu na mwepesi wa kusamehe. Mjoli anatakiwa awe mvumilivu, alafu awe na roho ya kusamehe. Awe mvumilivu na roho ya kusamehe. Baada ya hapo utakuja kujihoji sasa, je, mimi nastahili kuwa mjoli wa kama kwenye Biblia? Tuangalie kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 4. Ili uwe mjoli lazima uwe mtu wa kusamehe. Kusamehe, unaweza ukasamehe halafu ukaendelea ama usiendelee, sio shida, lakini cha kwanza ni msamaha. Anaheshimu na kujiungamanisha na hisia zako. Mjoli lazima kwanza, kabla ya yote, anajiungamanisha na hisia zako. Ni vitu gani vinakutesa? Ni vitu gani vinakuhangaisha? Ni vitu gani vinakufanya usimshike Mungu? Vitu gani? Vitu gani? Twende tuangalie kitabu cha Isaya tuone kuna mjoli mkuu ambaye alitembea na hisia zetu. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5. Jambo la sita na la mwisho, tunaambiwa kwamba mjoli anajua kudumisha umoja wa roho. Waefeso 4 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Tengeneza umoja wa roho. Sifa ya kuwa na umoja wa roho, lazima utambue kwamba Mungu ni mmoja. Hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja. Hiyo notions ondoa. Mungu ni mmoja mwenye kazi tofauti, kazi ya ubaba, kazi mwana kwa maana kukomboa, na kazi ya Roho kutakasa. Lakini Mungu ni huyu mmoja. Sasa tunaambiwa mjoli lazima awe anadumisha umoja wa roho. Umoja wa roho anaupata kwenye imani moja. Ndio maana nikakwambia kwamba ni lazima yule mjoli muweze kushahidiana kwenye mambo mengi. Mtu anaamini kingine na wewe kingine, hawezi kuwa mjoli. Jinsi ya kumtambua mjoli katika Biblia. Simama tuombe pamoja.